Nchi ya Tanzania haijawahi kupoa, haijawahi kuboa. Mambo yanapandana, linatoka hili linaingia lile, mambo yanapandana na maisha yanasonga, hasa katika upande wa mitandao ya kijamii. Hatujawahi kupoa wala hatujawahi kuboa, muda wote pamewaka. Najua unaweza ukawa unafikiria nataka kuongelea nini, lakini kwa haraka tu ni kwamba kumekuwa na kusambazwa au kumeonekana picha pamoja na video, si nyingine ni za mwanamitindo Hamisa Mobetto akiwa na msanii Rick Ross. Walianza tu kama kupostiana hivi, lakini sasa wamekutana ambapo picha pamoja na video zimesambaa. Hakujapoa wala hakujaboa, maneno mengi sana yameongelewa na maswali mengi sana yameulizwa, maoni mengi sana yametolewa na kila mtu. Unajua mwanadamu mpe tu mada alafu kilicho ndani atakimalizia yeye. Basi nao wametupa mada, sisi tutajaribu kumalizia kwa uwezo wetu. Moja ya maoni, kabla sijakupa maoni, ni kwamba moja ya swali kubwa ambalo limekuwepo ambalo wengi wakijiuliza ni kwamba Rick Ross hajawahi kuwa rafiki wa Diamond Platnumz? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, je, Rick Ross hajawahi kuwa mwenza katika biashara pamoja na Diamond Platnumz kwa kinywaji ambacho wanakitangaza? Kama jibu ni ndio, alishawahi kuwa mwenza au rafiki wa Diamond Platnumz. Je, hakuwa anafahamu kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuwa na Hamisa Mobetto? Maswali bado yanaendelea. Kama alifahamu, imekuwaje sasa ambapo moja kwa moja inaita swali kwamba je, ukifahamu kwamba mpenzi wako ana mahusiano na rafiki yako, wewe binafsi utafanyaje? Hilo ni swali la kawaida ambalo wengi sasa wamekuwa wakijiuliza kwamba Diamond Platnumz yeye anakaa upande gani, kwa sababu Hamisa ni mzazi mwenzie na walishawahi kuwa kwenye mahusiano. Sasa hivi inakuwaje tena kwenye mahusiano na Rick Ross?